Maisha huanza usiku huko Maai Mahiu. Ninajua jinsi biashara ya ngono inavyofanya kazi kwenye mitaa hii.
Huko Maai Mahiu, Kenya, barabara kuu hailali kamwe.
Aliniambia ili nisimame hapa, lazima niwe chini ya mtu fulani.
Mji huu unajulikana kama sehemu maarufu kwa kazi ya ngono nchini Kenya.
Nilipokuwa nimesimama nje ya baa, msichana mmoja alinikaribia. Katika kila klabu, kuna mwanamke ambaye ni madamu wa wasichana.
Lakini niko hapa kuchunguza tukio la unyanyasaji.
Aliniambia kuwa anauza wasichana wadogo sana.
Nimekuja hapa na wanahabari wawili wenye uzoefu ili kufichua mtandao wa kutisha wa unyanyasaji wa watoto kingono.
Laiti ningaliweza kuwaokoa, sikuweza kuwapigania. Siwezi hata kueleza jinsi ninavyohisi. Haielezeki.
Maai Mahiu katika bonde la Ufa nchini Kenya ni mji muhimu wa usafiri, kitovu muhimu cha kusafirisha bidhaa na watu kote nchini hadi Uganda, Rwanda, Sudan Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukijifanya kama wafanyabiashara wa ngono wanaotaka kujifunza jinsi ya kuwa madam na kupata pesa kutoka kwa wafanyabiashara wengine wa ngono, wachunguzi wetu wawili wa siri wametumia miezi kadhaa kujipenyeza katika biashara ya ngono hapa. Wamefanya urafiki na madamu wawili.
Ndĩrenda ũrĩa ũrenda handũ ho hothe niĩ ndĩ wega.
Nilimwambia kwamba ninafanya kazi Nairobi, lakini nilitaka mabadiliko ya mandhari kwa sababu ya ushindani mkali huko. Mpelelezi wetu tuliyemwita Anna, taratibu amepata uaminifu wa hali ya juu kwa mwanamke anayeitwa Nyambura, ambaye tumesikia kuwa anahusika katika kuuza wasichana wenye umri mdogo.
Nilijenga urafiki mkubwa naye na hatimaye alifunguka kuhusu wasichana wadogo wanaofanya kazi chini yake.
Ukahaba ni kama zao la biashara huko Maai Mahiu. Madereva wa lori kimsingi wanachangia sana, na hivyo ndivyo tunavyofaidika. Imewekwa kawaida huku Maai Mahiu, lakini inakuwa hatari sana unaposhughulika na watoto. Kama sikuwa nashughulika na watoto, nisingekuwa na mawazo. Unaona ile baa? Hapo ndipo chifu wa eneo anapokaa. Je, unafikiri ninaweza kuhatarisha kuwapeleka huko?
Hapana.
Ingawa biashara ya ngono imeharamishwa nchini Kenya, pia inafanywa kuwa ya kawaida. Lakini umri wa idhini ni miaka 18. Kuuza au kusafirisha watoto chini ya miaka 18 kuna adhabu ya miaka 10 hadi kifungo cha maisha.
Nina mmoja ambaye ana miaka 13, anatimiza miaka 14 mwezi ujao. Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 13 amekuwa akifanya kazi kwa miezi 6.
Samahani, umri gani?
Ana miaka 13 na amekuwa nami kwa miezi 6. Huwezi tu kuwatoa waziwazi mjini. Mimi huwa ninawatorosha tu usiku kwa usiri mkubwa. Wanaendelea kuuliza ni nini kinaendelea, lakini bila shaka siwezi kuwaambia ukweli. Bado ni watoto, kwa hivyo ni rahisi kuwadanganya kwa kuwapa peremende tu.
Mpelelezi wetu wa pili wa siri ambaye tunamwita Jane pia amesimama ndani ya umbali wa kilomita.
Nilianza kuja kila jioni hadi nilipokutana na mwanamke mmoja. Aliniambia kuwa yeye ndio mmiliki wa mahali hapo.
Jane naye hatua kwa hatua amekuwa na urafiki na madamu mwingine, mwanamke anayeitwa Cheptoo. Anaanza kumuuliza kuhusu watoto anaowauza kwa ajili ya ngono.
Kwa wasichana wadogo, unaweza kupata riziki na kuwa na starehe. Unaweza kumudu kinywaji.
Mtoto anamaanisha unaweza kula na kunywa?
Bila shaka, ikiwa mtu yoyote anasema anataka msichana mdogo, namwambia anilipe. Na pia tunao watu wetu wa kawaida ambao hurejea kila mara kwa ajili yao. Ndiyo.
Unafanya biashara ya aina hii kwa usiri mkubwa kwa sababu ni haramu.
Kwa nini?
Kuuza wasichana hawa wa umri mdogo ni kinyume cha sheria.
Ingawa dhuluma nyingi zimefichwa gizani, nimesikia kuhusu mwanamke ambaye anafanya mabadiliko ya kweli.
Asante sana.
Habari yako?
Niko sawa, niko sawa.
Karibu mrembo.
Akiwa maarufu kama Baby Girl, amekuwa mfanyakazi wa ngono kwa miaka 40 na anatoa makazi kwa watoto waliokimbia unyanyasaji.
Hebu nikwambie Njeri, kusema kweli nilijikuta nikiweka wasichana ndani. Kwa hiyo niliishia kuwa na wasichana wadogo sana nyumbani kwangu. Watu wangenipigia simu ili kuchukua wasichana kutoka kote Naivasha kwa sababu walijua kuhusu kazi yangu. Kwa hiyo ndivyo nilivyokuwa mama, zaidi ya mama, yani.
Nyumbani kwake ninakutana na wasichana wanne ambao sasa ni wa umri mkubwa ambao wamechukuliwa na Baby Girl. Wamekubali kutueleza kuhusu maisha yao.
Sababu iliyonifanya niondoke nyumbani ni kwamba siku moja nilisikiliza mazungumzo kati ya baba yangu na mzee mmoja ambaye alikuwa akisema kwamba nilikuwa nimefikia umri wa kutahiriwa. Nilikuwa na umri wa miaka 14 wakati huo. Nilipofika barabarani, nilikuta lori. Sikujua ingenipeleka wapi. Dereva na msaidizi wake walikubali kunibeba. Walikubali niingie kwenye lori, lakini walisema kwamba kwa sababu sikuwa mwanamume, haitakuwa safari ya bure.
Maisha nyumbani ya kila msichana yalikuwa msukumo. Michelle alipoteza wazazi wake wote wawili kutokana na virusi vya ukimwi na alifukuzwa kwenda mitaani.
Peke yangu tulikuwa tunakaa kwetu. Familia ya kina dad wakakujia vitu za dad. Na I was waliniita kama mtoto ameleta curses in the family since mamangu ndo aliletea babangu ugonjwa akakufa.
Walinishutumu kwa kuleta laana kwa familia. Walimshutumu mama yangu kwa kumwambukiza baba yangu ugonjwa huo na akafa.
So I was that forgotten child.
Nilikuwa mtoto aliyekataliwa.
So I went streets za Eldoret, nikakaa huko.
Niliishia kwenye mitaa ya Eldoret.
Ulikuwa na umri gani?
Darasa la 6, nilikuwa na umri wa miaka 12.
So nika meet a certain man kwa street, akanichukua, hanijui, kwa ananitumia vibaya.
Nilikutana na mwanamume aliyenichukua na kunitumia vibaya.
Juu literally tuseme nilikuwa namlipa ndio ananisomesha.
Nililazimika kumlipa kwa huduma kwa kunisomesha. Unanielewa?
Unaget? Hata nikifika mwisho, unafika mwisho uende wapi?
Nilikuwa nimefikia kikomo changu, lakini sikuwa na mtu.
I've got no one.
Babangu alikuwa ametujengea. Mamangu akaenda akarent nyumba.
Lilian pia alikuwa yatima akiwa na umri mdogo sana.
Then bwanake sasa, so kubaki
Mwanafamilia mmoja alimchukua.
Niliachwa na mjomba
na uncle yangu ikaanza, nikienda kuoga, kumbe ameweka simu yake kwa bafu, nikienda kuoga ananirecord, anatuma zake picha zangu, analipwa.
ambaye alianza kunirekodi video wakati naoga. Kisha alishiriki picha hizo na marafiki zake na akalipwa.
Ikaenda hivyo akafanya ngono na mimi.
Iliendelea mpaka akaanza kufanya ngono na mimi.
That was my
Hiyo ilikuwa siku mbaya zaidi kwangu.
Ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 12 wakati huo.
Alijaribu kukimbia unyanyasaji lakini alibakwa na dereva wa lori ambaye alimleta Maai Mahiu. Njesha aliwatoroka wazazi walevi na kuishia Maai Mahiu akiwa na umri wa miaka 14 pekee.
Nilikaa usiku wa kwanza chini ya kioski cha muda. Nilipokuwa nikiingia kwenye kioski, mtu aliniona na akanifuata. Mwanaume huyo alinishika. Aliponishika,
Wakati alinishika,
sikuwahi kukutana na kile alichonifanyia. Sijawahi kukutana na kitu kama hicho maishani mwangu.
singeweza
Sikuweza kutembea. Huko chini nilikuwa na maumivu makali.
chungu.
Sikujua nini cha kutarajia, lakini sio hiki. Ni balaa. Kila mmoja wa wasichana hawa wadogo alikimbia maumivu, lakini alikumbana na hatari kubwa zaidi katika mitaa ya Maai Mahiu.
There was this girl akakuja akaniambia, wewe ni mrembo sana kukaa kwa street, unashinda ukizunguka huku jadi nashindanga nikikuona huku.
Msichana mmoja alinijia na kuniambia kwamba nilikuwa mrembo sana kukaa mitaani tu hivyo.
Mwanzoni, mamake alinichukua. Alikuwa mtu mzima, sio mtoto.
Hata si msichana. But ilifika point
Lakini kuna wakati aliniambia kuwa mimi sio mtoto tena.
we si mtoto tena, na nilikuwa nakaa na wewe, nilikuwa naona you are still mdogo, but now you can do it for yourself.
Ulikuwa mdogo wakati huo, lakini sasa unaweza kujifanyia mwenyewe.
Sijawahi kufanya jambo kama hili kabla.
Sasa mbona nilichagua hii maisha?
Nilitamani ningebaki nyumbani, nikeketwe, angalau ningekuwa mahali pazuri zaidi.
Yani ningekuwa yani na better place.
Angeniletea wanaume. Wanaume wangenitumia na yeye angechukua pesa.
Pole. Mara nyingi tunahukumu, lakini nyuma ya kila mtoto aliyepotea katika giza kuna hadithi ya kutelekezwa. Tumeunda ulimwengu ambapo mateso yanatumika vibaya na wanaume wanaowinda wasichana maskini na wanawake wanaowezesha hili kwa faida.
There were children when these atrocities happened to them.
Walikuwa watoto wakati ukatili huu ulipowatokea.
Some of them were running away from home because there was no food and they wanted to provide for their siblings.
Baadhi yao walikuwa wanatoroka nyumbani kwa sababu hakuna chakula na walitaka kuwahudumia ndugu zao.
And running into the community.
Na kukimbilia jamii,
The community ate them whole because it didn't take care of them either.
jamii iliwameza wazima. Kwa sababu hiyo pia haikuwajali. Katika mitaa ya Maai Mahiu, tunajua kwamba bado kuna watoto wanaonaswa katika mzunguko wa unyanyasaji. Wachunguzi wetu wa siri wamekutana na madamu wawili wanaodai kuwa wanauza wasichana wenye umri mdogo, lakini tunataka kujaribu kuwaona watoto hawa sisi wenyewe.
Wakati ulifika ambapo alinitambulisha kwa msichana mmoja.
Nyuma ya klabu, mpelelezi wetu wa siri Anna anakutana na madamu anayeitwa Nyambura. Nyambura anakuja na msichana ambaye haonekani.
Tafadhali nenda na nitakuja kukuchukua.
Sawa.
Nisubiri hapo kisha nitakupeleka.
Sawa, utanipata hapo.
Ndio, wewe tangulia ili mteja asiondoke, halafu nitakuja.
Sawa.
Mwambie niko njiani.
Aliniambia msichana huyo alikuwa na miaka 16, lakini alikuwa na wasichana wadogo kumliko.
Wasichana wadogo hufanya kama ninavyosema. Nitaandaa kila kitu na kuhakikisha namfikisha kwa mteja. Nina wasichana ambao ni wadogo sana, lazima niwatayarishe mimi mwenyewe.
Kuwatayarisha?
Ndiyo, unapaswa kuwatayarisha kwa njia zote hadi wawe ndani ya chumba.
Ni wachanga sana, hata inabidi wafundishe kuhusu usafi na uhakikishe kwamba wanaoga.
Mpelelezi wetu Jane pia amekuwa akijenga imani na madamu anayeitwa Cheptoo, akimshawishi kwamba anataka kumsaidia na kujifunza biashara hiyo.
Mwanzoni ilikuwa ngumu kwa sababu kumbuka, hawanijui. Kwa hiyo ilikuwa vigumu kwake kuniamini. Lakini alifunguka, aliniambia ana wasichana wadogo.
Wanapanga kukutana kwenye klabu na Cheptoo anakuja na wasichana wanne ambao wanaonekana wadogo sana. Jane anataka kuwa na uhakika kwamba wao ni watoto.
Una umri gani?
15.
Nini?
15.
Wewe?
Miaka 15.
Wewe?
Miaka 13.
Miaka 13?
Ndiyo.
Cheptoo anafunguka kuhusu faida anayopata kutoka kwa wasichana hawa wadogo.
Je, unapata kiasi gani unapopata shilingi 300 za Kenya?
Mgao wangu ni shilingi 2500.
2500?
Ndiyo.
Unafanya nini na 2500 unayopata?
Ni yangu.
Kwa vile karibu theluthi moja wafanyabiashara wa ngono wana virusi vya ukimwi katika nchi yangu, Ana anamuuliza madamu wake Nyambura, wasichana hawa wanapewa kinga gani?
Je, wasichana wao hutumia kondomu wanapofanya ngono na wateja?
Ndiyo. Kawaida huwa nahakikisha wana kinga, lakini unapata wateja wabaya sana. Huwa kuna mmoja au wawili. Sio kawaida sana, lakini wapo wanaokataa kuvaa. Wengine ni wachanga sana, tofauti na mimi, na wanatishika kwa urahisi, lakini wengine wanataka tu kuhakikisha wanapata mapato ya kutosha kwa siku. Kwa hivyo watoto wengine wanataka kupata zaidi na wengine wanalazimishwa.
Vipande 50.
Vipande 50.
Mazuri na mabaya ya ubinadamu yanajitokeza hapa Naivasha wakati Baby Girl anajaribu kulinda jamii yake dhidi ya virusi vya ukimwi.
Tunahitaji akiba zaidi ya vitelezi.
Sawa, tutaongeza vitelezi zaidi.
Ndiyo.
Ili maeneo yote yenye kasi yaweze kusambazwa.
Baada ya kufanya kazi kwa zaidi ya muongo mmoja kama nguvu ya mema, amepatiwa ofisi katika kituo hiki cha afya ya jamii. Una ofisi?
Ndiyo, tafadhali.
Nilikuwa na hesabu zote.
Ninaelekea kwenye mpango wa uhamasishaji. Ninapanga ni eneo gani nitaenda. Ninafanya hesabu ya kondomu na vitelezi ninavyohitaji kubeba kwa kila eneo. Wale waliokuwa wakinitafuta ni sasa, na kama sio sasa, ni sasa hivi. Huyu ndiye shujaa.
Hii hapa.
Lazima utumie kondomu, rafiki yangu.
Kaunti ya Nakuru ina mojawapo ya viwango vya juu vya maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini.
Kwa nini unajificha? Nilikuambia nakuja.
Baby Girl anajua ni nini wanawake hao wanapitia. Aliolewa akiwa na miaka 16, lakini alipolazimika kukimbia nyumbani mwake kutokana na unyanyasaji wa ndani, familia yake yenyewe ilimkana.
Nilijikuta sina makazi na watoto watatu na ujauzito. Nilijifungua chooni kwenye mitaa ya Naivasha. Sikujua la kufanya.
Nikasema sasa na
Niliamua kutafuta mabaki kwenye mapipa ya Naivasha.
Mimi niende nitafute chakula hapo.
Kwa namna fulani, akijitahidi kuishi mitaani, ndani ya wiki chache alikutana na msichana ambaye alimwajiri kufanya ukahaba.
Nikaoga, nikaanza rasmi kazi ya ngono miezi miwili tu baada ya kujifungua. Nilihisi niko mbinguni, nilikuwa na paa juu ya kichwa cha mtoto wangu.
Najiuliza maisha yalikuwa magumu kiasi gani ili kazi ya ngono iwe kama mbinguni. Miaka yake mitaani iliacha makovu mengi, lakini uzoefu wake umempa motisha.
Hakikisha unatumia kinga. Tuko hatarini. Trump aliamuru USAID isifadhiliwe, ARVs na kondomu hazipatikani. Sasa tunasambaza chache ambazo tumebakisha kwenye hifadhi.
Kazi ya Baby Girl imefadhiliwa kupitia USAID, lakini inaonekana kwamba hili linakaribia kubadilika.
Kuanzia Septemba hatutakuwa na ajira.
Sasa nini kinafuata?
Sijui. Niambie. Niambie itakuwaje? Unaona jinsi watoto hawa walivyo katika mazingira magumu, watawezaje kuishi peke yao? Bado wanapona.
Athari za uamuzi wa Rais Trump wa kuondoa ufadhili wa USAID ni vigumu kutabiri. Lakini katika mfuko huu mdogo wa Maai Mahiu, ni wazi jinsi imemsaidia mmea huu kati ya miiba. Ninaogopa kufikiria athari ambayo ukosefu wa kinga unaweza kuwa nao kwa watoto ambao bado wamenaswa katika kazi ya ngono. Katika usiku wa taa za rangi wa Maai Mahiu, mchunguzi wetu wa siri anasisitiza kupata ushahidi zaidi wa kuwasilisha kwa mamlaka.
Kadiri tulivyokutana na kuzungumza ndivyo alivyozidi kuniamini.
Alinipeleka nyumbani kwake ambapo nilikutana na wasichana hao wadogo. Mimi na Nyambura tuliingia ndani ya nyumba, lakini aliondoka mara moja. Niliachwa kwenye kundi la wasichana.
Nikuulize,
Unajisikiaje kuuza ngono ili kuishi?
Kuuza mwili wako ndio uweze kujilisha.
Sifurahii kuwa kahaba.
Kuuza mwili wangu.
Wakati mwingine unapaswa kufanya ngono na watu wengi.
Unaumia.
Unapata majeraha na kunyanyaswa na wateja.
Je, kuna changamoto nyingine yoyote?
Kukaa kupita kiasi kwenye baa, ulevi wa kupindukia, kuvuta bangi, wateja wanakulazimisha kufanya mambo yasiyofikirika.
Wakati mwingine huwezi kupiga simu kuomba msaada kwa sababu Madam Carol ana simu yako. Hakuruhusu kuwa na simu yako.
Hatujui kama Carol anayemtaja ni jina lingine la Nyambura au ikiwa wasichana hawa wanaoshikiliwa hapa wanazungumza juu ya madamu mwingine. Kwa vyovyote vile, Nyambura alimleta hapa kukutana na wasichana anaowaficha na kuwauza.
Unapata kiasi gani kama sehemu ya pesa ambazo Carol analipwa na mteja?
Kama shilingi 50 au 100. Wakati mwingine sipati hata shilingi.
Siwezi kueleza wazi hali hiyo. Nilivunjika moyo kabisa. Nilikaribia kulia. Nilitamani kuokoa, sikuweza kuwapigania.
Ripota wetu wa pili wa siri Jane pia anapelekwa katika nyumba moja huko Maai Mahiu na Cheptoo na kuachwa peke yake kwa muda mfupi na watoto wawili.
Je, unafanya ngono na wanaume wangapi kila siku?
Kama wanaume watano hivi.
Tano?
Ndiyo.
Uliniambia kwamba kwa kweli hupendi kazi hii. Je, nini hupendi kuhusu kazi hii?
Kufanya ngono na wanaume wakubwa na wewe ni mdogo.
Ni nini kitakachotokea kama mteja atakataa kutumia kondomu?
Tutafanya ngono bila kinga.
Nini kitatokea ikiwa utakataa kufanya ngono bila kinga?
Lazima nifanye. Naweza kufukuzwa na sina pa kwenda.
Sina mahali pa kwenda.
Mimi ni yatima.
Kwangu iliniuma sana. Ilikuwa uchungu kuzungumza nao. Kusema ukweli, kulikuwa na usiku mwingi ambao nilikuwa nikilia. Usiogope kuongea.
Mtoto huyu anahisia sana, hawezi kuongea. Hata wakati akifichwa kama mfanyakazi wa ngono, Jane hakuweza kujizuia kumfariji. Ninapomfikiria binti yangu na kile anachotaka kufanya atakapokuwa mtu mzima, ninachofikiria nataka kwake atakapokuwa mtu mzima inasisimua hata kusikia ndoto yake. Lakini ninapowasikiliza wasichana hawa, ndoto na mawazo yao yameibiwa.
Unashikilia na kidole.
Kuna wengine ambao labda wanaweza kudhubutu kuota tena.
Anajifunza sanaa ya kusuka.
Vizuri, naweza kuona. Wasichana tuliokutana nao wanajifunza ujuzi mpya.
Kidogo kidogo.
Maisha yanakuwa rahisi kadri siku zinavyopita.
Nimetoka gizani, ninaweza kuona nuru mbele yangu. Ninaenda kuelekea kwenye taa.
Baby Girl hurahisisha maisha kwa kutuongoza. Anatusaidia kuzika yaliyopita. Siogopi tena kwa sababu Baby Girl yuko kwa ajili yangu.
Mwanamke akithubutu kunikaribia, nina mtu pale, sio kama nilipokuwa peke yangu.
Ni ngumu kujua madamu wangapi wanawatumia watoto hapa. Lakini ninapomuuliza Baby Girl, ninagundua kwamba ana sababu zake mwenyewe za kukaa kimya kuhusu unyanyasaji ambao wamevuka njia yake kwa miaka mingi.
Hebu nikuambie Njeri,
Let me tell you, Njeri, Kenya ni hardcore.
Kenya ni nchi ngumu.
Kwa sababu nikijulikana hata chang'aa nimesharipoti, lakini sasa niliona security yangu sio mzuri, na nikilose my life, hao watoto wataenda wapi?
Nilijua sitakuwa salama ikiwa ningeripoti hili. Nikipoteza maisha yangu, wasichana watakimbilia wapi? Ndiyo maana nilinyamaza, nilihofia maisha yangu.
Ndio sababu niliogopa na ninanyamaza tu, ninafanya tu vile nitaweza juu my security iko kwa hatari.
Ninafanya niwezavyo, usalama wangu ungekuwa hatarini.
Kuna giza la kutisha hapa chini ambalo linadai haki. Tulitoa ushahidi wetu wote dhidi ya Nyambura na Cheptoo kwa polisi wa Kenya mwezi Machi, lakini hadi leo hakuna aliyekamatwa. Ninaweza tu kutumaini kwamba watoto ambao tumeona wataokolewa. Lakini matabaka ya unyanyasaji yanayowakabili watoto wengi nchini Kenya hayawezi tena kupuuzwa.